Mwana Yanga yoyote. Alichokifanya Boka mara mwisho kafanya Mayele Sauti.
Kali baba.
Unaelewa? Kaka yule Boka wajipange, wajipange kweli kweli. Hapo ndugu zetu watu wa Simba kaka waachane na fullback zao mbili hizi.
Ndio shaisha huyu.
Hizi fullback zao mbili hizi za kunyunyuzia hizi. Utaji jina. Hey! Hao wazee wa kunyunyiza wananyunyiza. Simemwona Kijiri? Simemwona Kijiri? Kaka mimi nakupa. Kijiri mechi zake hizi. Kapombe anarudi tena. Niamini leo nakwambia Kijiri mechi zake hizi. Kapombe anarudi tena. Nani huyo? Nani? Kaka ndio unaogeuzwa. Kaka kuna wakati unabidi mkubali jamani, hawa wakae pembeni. Na hata magrupu yao, kaka si wengine tuko kwenye magrupu yao kwa siri. Kwenye magrupu yao yanaandikwa kwamba hawa jamaa sasa watu waache kwanza. Wanaongea wenyewe kwamba hawa jamaa watu waache kwanza. Kaka sisi hatuwezi kufungwa na mtu anatengeneza timu. Sisi tuna timu. Tunashindana na mtu mwenye timu kama sisi. Azam ana timu kama sisi ndio tunapigana. Mara tu draw, mara hivi. Mtu anatengeneza timu lazima umpige mara tatu mfululizo na akizubaa. Unakumbuka kauli ya Nabi wakati anaulizwa kwamba itakuwaje huu mchezo, anasema naenda kucheza na Simba mpya, sijui vizuri, wachezaji wapya, kocha mpya. Yaani wakati Gamondi anaongea wachezaji wapya, Gamondi anaongea vitu ambavyo technical. Kaja akampiga moja mechi ijayo, Gamondi kashawasoma. Kaka tutegemee wiki hapa. Wiki.
Badilisha picha maestro. Oh maestro. Badilisha picha.
Feitoto kautaka, Feitoto kautaka, huyo mtoto toto kautaka, toto kautaka, toto kautaka. Unacheza na wakubwa zako waliokuzidi kwa kila kitu. Yaani wewe umepata kamwanga kadogo tu ulikopewa wewe na wale ambao unajitutumua mbele yao. Sisi ndio tumempa mwanga wa kwamba mchezaji kijana sasa umeshapevuka, katafute malisho mapya, kaenda. Lakini kila akicheza na Yanga anaanza kutuchokoza chokoza. Yanga sisi sio kofi, Yanga sisi sio gomvi, Yanga hatutaki kisa na mtu. Wenzake wangechukua mfano kwa mwenzetu aliyecheza naye mechi ya kwanza, kaingia kwa adabu, tukampiga kimoja tu. Baada ya kumpiga kimoja, maisha kaendelea. So why kwa wewe Feitoto unatafuta nini na Yanga? Yanga ina wazee wenye busara na hekima. Yanga ina vijana wenye busara na hekima. Yanga ina kila kitu unachokijua wewe. Lazima ucheze kwa discipline, uwe na adabu na heshima. Sawa, onyesha uwezo wako, lakini sio kutuvunjia heshima sisi. Unatufunga goli hapo unakata mauno kweli. Kweli, kweli, kweli. Inauma. Mimi remind anatukatikia mauno kweli sisi. But tukasema sasa mmeuchokoza. Shughuli ya wanaume usiagize wavulana. Sasa wale wavulana kilichokwenda kuwatokea ndio kile ndio walichostahili. Naona bati zilikuwa goli zaidi hata 7. Sio, unanielewa? Leo unaona kikosi hiki watu walikuwa wanasema kuna mchezo ambao tulicheza mara ya kwanza. Sasa watu walikuwa wanataka eti password tulizokuwa tunazionyesha wapi South Africa kwenye pre-season. Jamani, Gamondi ni mtaalamu, anaficha, anakuficha. Anaijua Simba anaijua. Kwa alipokuja kucheza nao, yani anakuwa kabla na chukua hiyo anakunyang'anya, chukua hiyo anakunyang'anya, mara dakika zimeisha, 1-0. Haya, kunguta vumbi tembea. Sasa huyu hapa alikuwa anatamba Ashimuibwe, nilikufuatilia vizuri. Afisa hivi ni afisa nani msemaji wa Azam Sports Club, akasema eti sisi kila timu ili ijione bora inatakiwa icheze na sisi. Yaani Yanga eti ili tujione bora tucheze na Azam. Sisi.